The world, we are the children. Yes, bana, hiyo ni moja ya ngoma kubwa sana kuwahi kutokea duniani. Ni ngoma ambayo iliimbwa na wasanii nguli wa muziki duniani, na moja ya wasanii hao ni marehemu King of Pop. Hapa namzungumzia Michael Jackson. Najua utakuwa unajiuliza kuna story gani kuhusiana na Michael Jackson, basi tulia. Sasa naomba nikwambie hivi karibuni zilifanyika tuzo za Grammy Awards na tuliona watu ambao waliweza kuondoka na tuzo hizo, lakini pia tuliona msanii kutoka hapa nyumbani Tanzania, Vanny Boy Rayvanny alikuwa ni mmoja wa wasanii ambao walienda kutazama kile ambacho kinafanyika, lakini pia naamini ilikuwa ni moja ya kujisogeza karibu na watu, kupata connection na wasanii wa nchi ya Marekani, lakini pia kujifunza ni vitu gani ambavyo wanafanya, nini ambavyo wanafanya, wapi ambapo wanafanya mpaka mziki wao unakuwa mkubwa zaidi. Rayvanny yuko nchini Marekani na bado nadhani anaendelea kufanya tour na kutengeneza connection na watu au wasanii wa kule, managers, lakini pia hata na runinga, radio za kule, ili tu waweze kufanya muziki wake uweze kupenetrate kufika sehemu ambazo wasanii wengine wa Afrika wameweza kufikisha kama kina Burna Boy, Wizkid na Davido. Sasa kupitia kwenye Insta story ya Vanny Boy Rayvanny ameposti akiwa studio, yani akiwa kwenye studio ya nguli wa muziki wa pop kutokea nchini Marekani na duniani kwa ujumla. Hapa namzungumzia marehemu Michael Jackson. Bana, hii ni kubwa sana. Unajua si kila mtu anaweza akafika sehemu fulani. Na you can see Rayvanny ameweza kufika hiyo sehemu, ina maana kuwa anaendelea kutengeneza connection zaidi mpaka unafika studio kwa msanii mkubwa duniani, nadhani marehemu, lakini legacy yake bado ipo, jina lake bado lipo na watu wana appreciate kile ambacho wanakifanya. So kufika mpaka pale studio, naamini kuna connection ambazo Rayvanny ameshazifanya mpaka sasa hivi na kuna track, naamini kwa sababu Rayvanny si mtu wa kuchezea opportunity, si mtu wa kuchezea nafasi pale ambapo anaitafuta nafasi au pale ambapo anaipata nafasi. So Rayvanny ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story kuwa yupo kwenye studio ya MJ Michael Jackson nchini Marekani, lakini pia ametukumbusha moja ya ngoma ambayo imerekodiwa hapa ambayo ndio hiyo ambayo nimeanza nayo hapo, We Are the World, We Are the Children. Nadhani mnaifahamu ngoma hiyo, ni ngoma kubwa sana duniani. So yote kwa yote mimi nategemea Rayvanny mpaka arudi Bongo tayari atakuwa na connection za wasanii wakubwa nchini Marekani, lakini pia naamini kutakuwa kuna collab ambayo atakuwa ameshaitengeneza mpaka muda huu. As you know, Vanny Boys is one of the best singer kutokea hapa Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. So macho yetu wa Tanzania na Wanaafrika Mashariki yapo kwa Rayvanny. Tumeshaona collab kubwa za kimataifa zimeshafanywa na msanii kama Diamond, Harmonize pia juzi kati hapa katoa na nyimbo yake na Babs Muda, msanii kutoka Marekani. So we are expecting something kutoka kwa Vanny Boy. Mimi naamini miaka huu, amini miaka ya hivi karibuni, mwaka huu, mwakani, lazima msanii wa Tanzania aweze kuingia kwenye tuzo za Grammy Award. This is what I believe and this is what I am saying right now, kwa sababu imani yangu ni kubwa kwenye muziki wa Bongo Flava kuwa tutakuwa nominated kwenye tuzo za Grammy Awards kwenye hii miaka miwili. Yani I'm telling you this. I do believe, naamini hata Mtanzania ambaye unanisikiliza sasa hivi utakuwa unaamini hiki ambacho mimi nakisema. Hebu dondosha comment yako hapo chini niambie kuhusiana na Vanny Boy. Wewe unadhani msanii wa aina gani? Nadhani anaweza akatufikisha Watanzania au akatuvusha Watanzania kwenye ile nafasi ambayo wengi tunaitamani kuona kama ambavyo wasanii wa Nigeria ambazo wameweza kuzivuka na kuzifikia. Okay, mimi naitwa Nicktozy, naenda kwenye Instagram account yangu pale ukaandika Nicktozy ukanifollow, lakini pia usisahau kutufollow kupitia page zetu za Facebook, Instagram na Twitter ukiandika PMTV. Lakini pia nakukumbusha hapo chini kwenye description kuna linki, ibonyeze hiyo linki kajisajili. Ukisha jisajili kuna games mbalimbali, unaweza ukacheza game ya kindege, lakini pia hiyo game naomba nikwambie, unacheza game, ucheze game bure bure, unacheza game ukipata unaingiza pesa. Kuna watu wanajishindia magari, boda boda, lakini pia na pesa taslim. Mimi nikushukuru, until next time.